So mimi ningeweza kukushauri as a friend tu, unajua zile umekuja kwenye game una hata Christmas 5 6, unajua zile. So umesema kabisa una management na vitu kama hivyo. Kitu ambacho mimi naweza kushauri tu kama mpita njia tu ambaye nimeona movement zako, tafuta management ambayo inaweza kukusaidia kuongea kwenye interview. Kwambia bwana, ukiondoka hapa nyumbani nenda kaongea hichi, fanya hivi. Kwa sababu kama ukija hivi, let's say umekuja hapa kwenye Gen Talk, unavoongea hivyo unawakata washikaji zangu wanajisikia kwamba upo pate interview.
Yeah.
Next time unaweza ukaitwa sehemu nyingine ikawa hivyo hivyo.
Hapana.
Unajua inakuwaje? Media zilivyo, watu watakupigia mkasi tu.
Kweli.
Perfecto, tufanye hivi. Ngoma.
Atumsaidie, si ni binadamu baba anaweza kwa
Sawa, tunataka tumsaidie vizuri sasa. Ndio maana tunamwambia in a good way. Hata next time tuweze vizuri. Hapa ndo mnakuja kwa sababu always mnanijuaga mimi ambapo nimenyoka maandishi matatu TMK, maandishi matatu USA. So umenielewa? Hatupindi pindi, ni mdogo wetu. Mimi ndio maana nasemaga wasanii wa Singeli inabidi wawe na elimu kubwa. Kuna wapo ambao tayari wamesha upgrade, wanaona wanaongea vizuri. Kuna watu inabidi wafundishwe jinsi ya kuongea. So umeelewa? So me I do believe, ndio maana nimekuuliza, wewe ni mdogo wangu mbali sana. So umeelewa? Umeingia kwenye muziki ambao una vitu vingi sana.
Kweli.
Una vitu vingi sana. It's too early. Very very effing early wewe kuonekana.
Nyie mnajipa shida sana. Nyie mnajua umaarufu nyinyi.
So umeelewa? But the way ambavyo upo sasa hivi, don't feel like umemaliza.
Oho.
Yani kuwa karibu na Zuchu, kuwa karibu na Diamond, kufanya chochote kile ambacho anakifanya sasa hivi Tanzania inakuzungumzia wewe. You have to be polite, you have to be calm na vitu kama hivyo.
Yani kuwa wewe tu, kuwa wewe.
Kwa hiyo hamna kitu kizuri zaidi kama wewe sasa hivi kuwa karibu na kila mtu, kuzungumza na kila mtu sasa hivi, kwa sababu ndo unatengeneza legacy. But I'm telling you, ukiendelea hivi, I'm giving you 1 month ama 2 month, ukiendelea kufanya media tour hivi, sidhani kama utapokelewa vizuri. Kwa hiyo so far QD una ngoma yake huko?
Anaye tushapiga. Ngoja tuende naye tu mdogo mdogo tu.
Tushaipiga. Sasa aishatukata,
Mnaenda wapi babu? Mnaenda wapi?
Hapana kaka.
ashamalizana naye.
Ah.
Ashamalizana naye.
Basi tumsamee binadamu bana.
Muda wenyewe pia ushaisha.
Mgenge, mi namwombea msamaha, tumsamee.
Binadamu bana, sisi binadamu tumsamee. Yes, yeah kabisa, si binadamu.
Ah.
Hivi vitu
Kwa sababu
Haiwezi kuwa hivyo yani, ina maana tunamnyenyekea.
Wewe tena mwasibu. Ah, so poa.
Tunyenyekee. Unajua kuteleza ni kawaida.
Tunataka tumuoneshe jinsi gani ambavyo aende YouTube angalie interview ya Meja Kunta, amekuja hapa amezungumzaje.
Lakini mgenge, uso wa kwanza kuna wasanii wanaotokaga studio
So umeelewa? Anakuja FDQ anazungumza, naelewa.
Sasa hao no, inabidi pia wote wajifunze.
wasamehe. Sawa, basi ndugu zangu, kwa heshima yangu kwenu, kwa heshima yangu kwenu.
Hataki kulea vitu kama hivi. Alafu ndio yuko form 4.
Sawa, kwa heshima yangu kwenu ndugu zangu, tufunike kombe mwanadamu apite. Huyu ni ndugu yetu bwana, au
sawa.
Ili kombe kufunikwa mapema sana.
vipi? Yeah, so Dogo Paten.